Bwana ni mwema Na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel hii ya The Final Warning TV, wale ambao mnatufuatilia moja kwa moja, wale ambao mmekuwa mkitufuatilia mara kwa mara, lakini na wewe ambaye leo ni kwa mara yako ya kwanza kukutana na channel hii ya The Final Warning, leo tena Bwana ametupatia fursa ya kujifunza neno la thamani, neno la Mungu ambalo litaendelea kutuimarisha katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Basi pasipo kupoteza muda, tunapoenda kuanza tafakari yetu, hebu tupige magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa siku hii ya leo, siku nyingine tena, siku takatifu ya Sabato. Asante kwa kutupatia fursa hii ya pekee sana kujifunza neno lako ambalo litaendelea kutusogeza karibu na wewe. Endelea kuwa pamoja nasi, kazungumze nasi leo, mbariki msikilizaji wako na mtazamaji wako, ili Bwana mwisho wa somo hili sote kwa pamoja tukavutwe karibu sana na wewe. Tunaamini kabisa utakuwa pamoja nasi. Roho wa Mungu aendelee kutuimarisha na kulainisha akili zetu kuweza kuelewa ujumbe huu ambao umeuruhusu leo tuweze kuusikia. Tunaamini kabisa utakuwa pamoja nasi kwa kuwa tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi wapendwa wasikilizaji, tuanze tafakari yetu kwa kusoma kitabu cha Isaya 58. Tutaanza kitabu cha Isaya 58 na mstari wake ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu alikuwa akimwambia Isaya apige kelele asiache, awaambie watu wake kosa dhambi yao, na aiambie nyumba ya Yakobo kosa lake, awaambie ili nini? Waweze kutubu. Kwa hiyo leo pia Mungu anatoa ujumbe wa namna hiyo kwa watumishi wa Mungu wote. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wa Mungu kosa lao, uwahubiri kosa la watu wa Mungu, lakini na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kwa sababu gani waambie hayo yote? Ili watu watakapojua kosa lilipo na watu watakapojua dhambi yao ilipo, itawaongoza katika kufanya toba ya kweli, na hii ndiyo itakayofanya watu watakuwa na maarifa zaidi katika kumjua Mungu. Kwa sababu tena tunasoma kwenye kitabu cha Hosea, kitabu kile cha Hosea 4 na mstari wa 6, maneno ya uzima yalikuwa yana maneno yafuatayo. Sikiliza, Mungu anasema Hosea 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu ya kukosa maarifa, na ndiyo maana Mungu alimtuma Isaya na anawatuma wajumbe wa Mungu leo kupiga kelele bila kuacha na kupaza sauti zao kama tarumbeta. Hiyo ikukumbushe picha nzuri ya Mungu alivyomtuma pia Ezekiel kwenye ile sura ya 33 kwamba apige tarumbeta na kuwaonya watu dhidi ya hatari inayokuja ili watu waweze kujiandaa na kujiweka tayari. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anawatuma watumishi wa Mungu leo kupiga kelele na kupaza sauti zao. Lazima waihubiri dhambi ya watu wa watu, lakini lazima waihubiri dhambi ya Yakobo na kosa lake ili atambue na kurejea kwa ajili ya toba. Sikiliza, tunapoenda katika kufunga historia ya ulimwengu kama ambavyo tumekuwa tukijifunza katika kila siku kupitia channel hii, kupitia masomo mengi ambayo wajumbe wa Mungu wanatoa, tumekuwa tukijifunza sana kwamba tunaelekea ukingoni mwa historia ya ulimwengu. Na kama ni mfuatiliaji mzuri, tumekuwa tukijifunza somo fulani hapo ya kwamba siku ya Bwana Kabla ya kuja itatanguliwa na kitu fulani ambacho napenda pia kukisoma hapa kabla hatujaenda kuanza kile ambacho Mungu amekiruhusu tukujifunze siku ya leo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 anasema maneno yafuatayo kuanzia ule mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo pia aliwaelekeza hapa akiwa anazungumza na Wathesalonike, lakini tunajua neno la Mungu ni ujumbe pia kwetu sisi. Akiwa anazungumza na sisi, Mungu akiwa anazungumza na sisi leo, anatuambia kwamba siku ya Bwana itatanguliwa na ukengeufu na uasi. Tumejifunza somo lililopita huko ya kwamba uasi huu inamaanisha nini, kwamba siku ya Bwana haitakuja mpaka utokee kwanza uasi. Na leo tutaona uasi na ukengeufu ambao unatokea katika nyumba ya Yakobo. Leo tutaona na nini ambacho Mungu anakitoa kwa wakati huu, kwa sababu ujumbe ambao Mungu alimwambia Isaya apige kelele bila kuacha, paza sauti yake kama tarumbeta, ndicho ambacho Mungu leo anawatuma watu wa Mungu na watumishi wake. Hebu tuende kitabu kimoja, kitabu kile cha Pambano Kuu, tuone pia maneno ya Kristo hapo. Kitabu cha Pambano Kuu, twende ukurasa wake wa 502. Neno la Mungu linasema hivi, 502, kitabu cha Pambano Kuu. Na wale ambao hawana kitabu cha aina hii ni sura ile ya 38. Anasema hivi, Mungu ametuma watumishi wake kwa kila kizazi kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya kanisa. Lakini watu wanapenda waambiwe maneno laini. Lakini watu wanapenda waambiwe maneno laini laini, na ukweli ulio safi na ukweli mtupu haukubaliki. Watengenezaji walipoingia katika kazi yao, waliamua kutumia busara kubwa katika kushambulia dhambi za kanisa na taifa kwa mfano wa maisha matakatifu ya Kikristo. Walitarajia kuwarejesha watu kwenye mafundisho ya Biblia, lakini Roho wa Mungu aliwajia kama alivyomjia Elia, akimsukuma kukemea dhambi za mfalme mwovu na watu waasi. Hawakuacha kuyahubiri maneno yaliyo wazi ya Biblia, mafundisho ambayo walikuwa wamesita kuyaeleza. Walitazamishwa kuutangaza kwa nguvu ukweli na hatari ambayo iliwatisha na kuwaogopesha watu. Maneno ambayo Bwana aliwapatia waliyanena bila kuhofia matokeo yake, na watu walisukumwa sana kulisikia onyo. Kwa hiyo tunaambiwa pia katika kila kizazi, hata kizazi chetu hiki, kizazi cha mwisho hiki ambacho tunaishi, the final generation, katika kizazi hiki cha mwisho pia, kama kwa kila kizazi Mungu ametuma watumishi wake, wajumbe wake kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya kanisa. Ndio maana kwenye lile fungu tuliloanza nalo alimwambia kwamba piga kelele usiache, uwahubiri watu wangu kosa lao, na uiambie nyumba ya Yakobo dhambi yake. Kwa hiyo Mungu anapotuma ujumbe, anatuma ujumbe wa onyo kwa ulimwengu, lakini na ndani ya kanisa. Ndicho ambacho Mungu anakifanya kwa wakati huu, na ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu wanapaswa kufanya kama vile Mungu anavyoelekeza kwa wakati huu. Sikiliza tena katika kitabu hicho cha Pambano Kuu, tunasoma katika ukurasa wake wa 457. Twende ukurasa wa 457 wa kitabu chako hiko cha Pambano Kuu. Takuambia ni sura ya ngapi, ili wewe ambaye hauna kama hiki usije ukatafuta kisingizio. 457 sura ile ya 34. Anasema aya yake ya 3, anasema hivi, watu hawa hawatilii maanani ushahidi wa maandiko kuhusu maajabu yanayofanywa na shetani na mawakala wakatili. Ilikuwa kwa msaada wa shetani ndipo wachawi wa Farao waliwezeshwa kuigiza kazi ya Mungu. Paulo anathibitisha kwamba kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili kutakuwepo na mafunuo ya namna ile ile ya uwezo wa shetani.
Kuja kwa Bwana kutatanguliwa na kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na maajabu ya uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Kwa hiyo tunaambiwa pia kwamba kuja kwa Kristo mara ya pili kutatanguliwa na utendaji mkubwa wa nguvu ya shetani ambayo itatenda kwa nguvu mno katika makanisa, katika ulimwengu, katika kila namna. Shetani atatenda nguvu kwa kasi kubwa mno, na hiyo ndiyo itakayotuonesha kwamba kuja kwa Kristo kumekaribia. Na kipindi hicho tunaona kwamba hata ndani ya kanisa viongozi watapotoka katika kipindi hicho, mamlaka za kanisa zitapotoka kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu, tulisoma hapo ukurasa wa 318 kwamba katika kila makao makuu ya kanisa yatachongwa na uasi. Sasa tunapojifunza leo neno la Mungu, tunapojifunza leo ujumbe, tunapotoa ujumbe ambao unawaonesha watu na kukemea dhambi za Yakobo na kuweka wazi uasi unaofanyika ndani ya kanisa, nini kile ambacho Mungu anakikusudia? Ni kuwaita watu kwa ajili ya toba, lakini ni kuwatahadharisha watu ya kwamba tunakaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu, tunakaribia kufungwa kwa mwisho ule. Kwa hiyo tunaona kabisa viongozi wanafanya mengi ambayo yanaenda kinyume na Biblia. Huo wote ni ushahidi. Na sikiliza, kwa wale ambao wengi ambao wamekuwa wakitetea vitu vingi ambavyo viongozi wamekuwa wakivifanya, ona leo ni kuna athari gani kwa wewe kuto kuchukulia wokovu wako kwa wewe binafsi? Uone hatari ambayo itawapata wale ambao wataona kwamba masomo na jumbe ambazo watumishi wa Mungu wanazitoa kwenye wakati huu, wakiweka wazi hata dhambi za viongozi, wanahisi kwamba wanawachukia. Lakini sikiliza kile ambacho kitawatokea kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wake wa 16. Anasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndiyo wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki Mungu anatambua watu, ameweka viongozi, lakini anachohitaji ni kwamba wa viongozi wasikilizwe kwa mambo ambayo wanafanya sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu kumsikiliza kiongozi akienda kubaya, unafanyaje? Unapotea. Utasoma sura nyingine ya Mathayo 15 mstari wa 13 na 14. Kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, wote wanaenda wapi? Shimoni. Kwa hiyo mpendwa, tunapojifunza ujumbe huu, tunapoelekea kuanza kile ambacho Mungu amekikusudia, tutaenda kuenda kabisa specific, yani tutaenda moja kwa moja kuangalia ndani ya kanisa, kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa ambalo Mungu amelichagua watu wa pekee, amewatoa kwenye machimbo ya ulimwengu waishi tofauti na kufuata desturi za ulimwengu, ili kuwasaidia watu kuwaelekeza kwenye njia sahihi, kuwaelekeza watu kwenye njia ya kweli na uzima. Lakini leo tutaona uasi ambao unafanyika ndani ya kanisa, uasi ambao unatokea. Wewe mwenyewe utashuhudia ni mambo ya aibu, ni mambo ya kutisha sana. Lakini tutaona haya yote yanaashiria nini, ili wewe mtu wa Mungu ambaye unahitaji kweli kuokolewa tutaona Mungu anatuambia tufanye nini. Kwa hiyo mpendwa, leo tutajifunza somo ambalo litaonyesha kwamba kwa sasa Shetani ndiye anayeongoza makao makuu ya makanisa yote, na specifically tunasema kwamba kwa sasa shetani ndiye anayeongoza General Conference of SDA. Hiyo ndiyo tutaenda kuliona na roho ya unabii, na Biblia ilishaweka wazi ya kwamba shetani kwa sasa ndiye ambaye ameshikilia mamlaka ya juu ya kila makanisa, akiendelea kuharibu huku chini, na tutaona nini madhara ya kule juu yanavyoathiri mamlaka ya makanisa ya huku madogo madogo, ili wewe binafsi usitafute makundi. 505 Pambano Kuu imetuambia ya kwamba hatuokolewi kama makundi. Kwa hiyo sikiliza, leo tutaangalia kwenye kipengele cha mziki, tutakigusia sana kipengele cha mziki ndani ya kanisa, na somo ambalo tutaligusia sitaenda ndani sana, tutapata somo lake lingine kwenye zile series ambazo tumezianza za siri zilizofichika. Tutaona kwa undani zaidi Nini ambacho kipo ndani ya mziki na kwa nini shetani atatumia mziki kuandaa watu kwa sanamu ya mnyama na kwa chapa ya mnyama. Kumbuka kule Babeli, Danieli 5 sura ya 3 na mstari wa 3 mpaka wa 5, utakumbuka hicho kitu. Sasa tutaenda kuangalia baadhi ya videos nyingi ambazo utaona, utashuhudia miziki ambayo leo mziki ambao Mungu aliuteua kuwa baraka. Kumbuka mziki ulifukuza mapepo. Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 23. Daudi alikuwa akipiga mziki, Sauli mapepo yanamkimbia. Kwa hiyo mziki ukienda kwa utakatifu wake ni mbaraka mkubwa, lakini ukitumika vibaya unakuwa ni laana ya kuogopesha. Na mpango wa shetani ni kufanya mziki uwe laana kwa watu. Kwa hiyo tutaona mziki ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato unavyoendelea kuharibu na kudemoralize, yani kushusha maadili ya washiriki, wachungaji, viongozi kuanzia ngazi zote za General Conference na Division mpaka makanisa mahalia. Mziki unavyoendelea kuharibu nini hiki kinaashiria nini katika kizazi hiki? Sikiliza video ambayo tutaenda kuiangalia hiyo, utaona ni video ambayo imetoka katika kanisa linaloitwa Beacon Light SDA Church. Utaona video ambayo jinsi wanavyocheza vijana hao, mziki ambao wanaucheza katika kanisa, lakini pia unaona wanausifia na utaona kwamba kwa sababu ametumia tu lugha ya Kiingereza, nitajaribu kuelezea yale maneno ambayo ameyazungumza. Utaona kwamba yeye mwenyewe amesema kabisa watu wengi wanaona kwamba jinsi tunavyoenda mbele mambo yanabadilika na tunashuhudia mambo ambayo hatujawahi kuyaona kabla. Na akasema kwamba huu mziki ni mtakatifu. Hebu oneni baraka, oneni uzuri wake ndani ya huo mziki. Msiufanye kuwa wa kishetani. Lakini mpendwa, hebu utaenda kusikiliza alafu wewe ushuhudie kwamba, na amesema sentensi ile ya mwisho kwamba huu ndio mziki ambao utamfanya mtoto wako abaki ndani ya kanisa. Hiyo nitaitoa, nitaiwekea maelezo kidogo baada ya kusikiliza hiyo video. Hebu sikiliza kwanza huo mziki, utazame huo mziki kwanza, alafu wewe useme kwamba je, hatupaswi ku demonize, yani hatupaswi kuufanya kweli ni wa kishetani kama vile ulivyo, ama wewe unaweka una mawazo gani? Hebu sikiliza huo mziki kwanza.
Joyful, joyful, Lord, we adore thee. And in my life I put none before thee. 'Cause since I was a youngster, I came to know.
Lift your voice and proclaim it. Glory to God, yeah. Hallelujah.
Evan said it best. He said, we have to stop demonizing things that we haven't seen before. Too much movement, too much movement, too much, too loud, not church music, all those things. It's really a blessing that we're even still in church. Our church was founded on young people. 1844, that whole movement, young people came together and said, you know what? Change it up, flip the script. That's why we're here. So I'm excited for the next generation to come. And when you see things that you haven't seen before, don't demonize it. Accept it, appreciate it, see the goodness in it, see the God in it, and recognize that that thing may be what keeps your kid in church.
Kwa hiyo utaona kwamba huo mziki, na mwishoni amesema kwamba utamfanya na amesema kwamba vijana ndio walioanzisha nini kazi ya kulijenga kanisa letu. Na lakini huo mziki, hebu kina ile ni kweli ndio alianzisha kwa huo mziki. Na huo mziki kweli sio wa kishetani, na kimsingi ni mziki wa kishetani, yani hakuna maelezo. Lakini amesema don't demonize it, yani usiufanye kuwa wa kishetani, ingawa ni wa kishetani. Na tunajua shetani hawezi kuongoka. Na anasema huo mziki utamfanya mtoto wako abaki ndani ya kanisa. Sikiliza huu mtego ambao pia siku moja tutaeleza hata hizi idara za vijana. Mungu atatupatia nafasi kujifunza siri ambazo zipo hizi. Watu wa Mungu lazima tuelewe. Kama Mungu alisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Siku moja Bwana tunazidi kumsihi atatupatia nafasi, tutashuhudia, tutaona siri nyingi zimejificha kwenye hizi idara. Kanisa linasema ili kuwatunza vijana ni lazima wawafuate vijana kama vijana wanavyotaka.
Yaani wawaendeshe, wawalee kama vijana wanavyohitaji kiulimwengu ulimwengu. Ndio maana unaona wanacheza dansi za kishetani hizo, ndio maana unaona yani wanafanya mambo wanavyotaka, ili wanasema ili vijana wasitoke kanisani. Kitabu kile cha Ujumbe kwa Vijana, hebu twende kitabu cha Ujumbe kwa Vijana sura yake ile ya 135. Kwa wewe ambaye unacho kitabu hichi ni ukurasa wa 371. Hebu tuone hizo dansi ambazo amesema don't demonize it, yani usiufanye ya kishetani. Neno la Mungu linatuambia nini? Ujumbe kwa Vijana anasema Mkristo wa kweli hatatamani kuingia sehemu yoyote ya burudani au kujifurahisha na mchepuko wa aina yoyote ambao kwa ajili yake hawezi kuomba mbaraka wa Mungu. Hataonekana katika ukumbi wa maonesho, ukumbi wa biliadi au uwanja wa kucheza tufe. Hatajiunga na wachekeshaji au kujiingiza katika aina nyingine yoyote ya furaha iliyopitiliza ambayo itamuondoa Kristo akilini. Kwa wale wanaotamani michepuko hii, tunaweza kuwajibu, hatuwezi kujihusisha katika jina la Yesu wa Nazareti katika mambo hayo. Mbaraka wa Mungu hauwezi kuomba kwa ajili ya saa zilizotumiwa katika ukumbi wa maonesho au katika dansi. Hakuna Mkristo ambaye angependa akutwe na kifo katika sehemu hizo. Hakuna hata mmoja ambaye angependa akutwe sehemu hizo Kristo atakapokuja. Kwa hiyo neno la Mungu linaweka wazi Mkristo wa kweli. Hapa tunazungumzia Mkristo wa kweli. Christ is Object Lesson inasema kabisa, not every Christian is a true disciple. Yani sio kila Mkristo ni mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Kwa hiyo kuna watu wana jina tu la Mkristo ila sio mwanafunzi wa Yesu. Sasa hapa tutajifunza ujumbe wa kutufanya tuwe wanafunzi wa Yesu. Na tumeona Mkristo wa kweli, huyo ndiye mwanafunzi wa Yesu, hataweza kwenda katika mahali ambapo Kristo hayupo. Yaani kimsingi hataweza kwenda mahali ambapo hataweza kupata muda wa maombi. Hataweza kwenda mahali ambapo akili yake inachafuliwa. Hatafanya kitu ambacho Kristo angekuwepo asingekifanya. Hebu angalia, Yesu angekuwepo leo angecheza huo mziki? Asingecheza. Lakini shetani amecheza pamoja nao, yani mapepo yalikuwa akicheza hapo pamoja. Kwa hiyo utaona kwamba mziki huu ambao unazidi kuibuka ndani ya kanisa, utashuhudia mpendwa, vitu vingi ambavyo vinafanyika ndani ya kanisa leo ni vya ajabu na vya aibu, lakini tunaona kwamba vinaashiria nini? Matukio ya siku za mwisho. Hebu twende hapo, matukio ya siku za mwisho. Kitabu chako iko cha matukio ya siku za mwisho, tunaona kwamba miziki ya namna hiyo inaashiria nini katika wakati huu. Utasoma kwenye sura ile ya 11 kipengele kinachosema mziki unafanywa kuwa mtego. Utasoma hapo. Sikiliza kile ambacho Mungu anatuelekeza tunapoona miziki ya namna hiyo haichezwi tena baa. Mziki wa baa huo kama ulivyouona ni mziki wa baa, lakini unachezwa mimbarani, sio kwamba ni watu wanacheza nje au kwenye ukumbi wa harusi. Maana wengine huwa wanajisingizia kwamba ni harusi, leo ni siku yetu tucheze tu switi switi, lakini leo tunaona huo mziki unachezwa mimbarani, tena mchungaji anakuja kuombea mbaraka kwa ajili ya huo. Sikiliza nini kinamaanisha katika tunapoona miziki ya namna hiyo. Anasema hivi, mambo ambayo umeyaeleza kuwa yanatokea huko katika jimbo la Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea mara kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kila tabia mbaya itadhihirishwa, patakuwa na makelele, zikiwa na ngoma, muziki na kucheza dansi. Fahamu za watu wenye akili timamu zitavurugwa kiasi kwamba hawataweza kuaminika katika kufanya maamuzi sahihi. Ghasia za makelele hustua fahamu na kupotosha kile ambacho kama kingefanywa kwa usahihi kingekuwa baraka. Nguvu za mawakala wa kishetani huchanganyika pamoja na vishindo na makelele ili kuwa sherehe kubwa, na hili huhesabiwa kuwa ni utendaji wa roho na hili huhesabiwa kuwa ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Yale mambo yaliyokuwepo zamani yanatendeka tena katika wakati ujao. Shetani ataufanya mziki kuwa mtego kufuatana na jinsi unavyopigwa na kuimba. Sikiliza, Tunaambiwa kwamba mziki wa makelele, ngoma, dansi hizo kama ulivyoona zitaonesha kwamba, na anasema kwamba zilikuwa zikitokea hata kipindi cha Ellen akiwa hai kwenye jimbo hilo la Indiana, na anasema zitarudiwa kabla ya kufungwa. Kwa nini? Mlango wa rehema. Kwa hiyo tunapoona miziki kama hiyo, tunaoneshwa kwamba mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Na mpendwa, hautaishia hapo, utashuhudia kwamba we mwenyewe utaona kwamba mlango unaelekea kufungwa. Na kama umefuatilia somo lililopita tuliojifunza, na kusisitiza tu uliangalie, utaona kwamba watu, mlango utakapofungwa, watu watakuwa kwenye hali ya namna hiyo, wakifurahia na kucheza na kuruka na kwa furaha kama hiyo, ndipo ambapo kengele itapigwa kwamba bwana harusi, twendeni tukamlaki. Watashtuka kwamba kwenye taa mafuta ndipo yanazima. Sikiliza, tutaenda kuangalia tukio lingine kwenye kanisa ambalo limetokea kwenye jimbo lile la North American Division kule Amerika. Utaona moja ya camp meeting au makambi yaliyofanyika mwaka wa jana. Utaona miziki ya namna ya ajabu mno ambayo ilifanyika kule, watu wakicheza. Leo ni kama show fulani ya wanamuziki leo, waimba singeli yani ni show ya namna hiyo, kama ni show za kina Diamond na kina nani hao wanavyoimba. Utashuhudia watu ambao wanacheza, yani kimsingi ni wamepagawa na mapepo. Hebu utaenda kuona mpendwa, alafu tutaona ni jinsi gani leo Mungu anatuita kufanya nini. Video hiyo ambayo utaenda kuiona utashangaa na unaweza usiamini kwamba ni ndani ya kanisa, lakini utaona wamevaa sare hizo za idara ya vijana. Hicho kitu tutajifunza tu. Idara ya vijana hiyo shetani aliyeingiza ndani ya kanisa ina lengo kubwa na baya sana. Hebu angalia hiyo video ambayo ilifanyika kwenye makambi. Sherehe za makambi hizo. Hebu ngoja kabla hujaiona. Wakati wana wa Israeli baada ya kusamehewa dhambi zao, tunajua ndipo makambi yalipofuata baada ya sikukuu ya upatanisho kuisha, makambi ndipo alifuata. Hivi unadhani walifurahi kwa kucheza hivyo? Lakini walihama nyumba zao kwenda maporini, kwenda kufurahi kwa kuimba nyimbo, mziki mtakatifu ambao Kristo ndiyo aliyoelekeza, sio dansi za kishetani za namna hiyo. Lakini watu wa Mungu pia watakapokombolewa baada ya siku ya upatanisho kuisha, wataenda mbinguni kuishi miaka mingapi? 1000. Hakutakuwa na kucheza dansi. Hebu sikiliza, angalia hiyo video ambayo imetokea hiyo North American Division 2023 tu ilitokea hiyo. Hebu wasikilize uone wanavyocheza dansi hizo za kama za kina Harmonize. Angalia jinsi wanavyocheza.
Now the Spirit has caught the audience.
Kwa hiyo mpendwa, kama unatafakari kweli unapoangalia hizo utashuhudia. Yaani unajua kuna wakati unafikia unaweza ukawaza haya mambo yanafanyika ndani ya kanisa, lakini ni mimbarani, ni kwaya. Yaani sio mimbarani, ni kwaya. Yaani wenda wazimu wanakuja kuimba ndani ya kanisa leo. Yaani mapepo yanawajaza watu na kuja nao ndani ya kanisa kuimba. Wachungaji wanakaa kimya. Na wajumbe wa Mungu wanapopiga kelele wanasema, we msimseme mchungaji mpakwa mafuta. Bwana anapaka mafuta watu waende kwenye uasi. Ndugu yangu, hayo sio mafuta ya Kristo. Sio Bwana yule wa mbingu anayepaka mafuta watu ambao hawataki kusikiliza. Sikiliza, twende katika kitabu cha Ezekieli 8. Mpendwa, hatutaishia hapo. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli ile sura ya 8. Twende hapo tuone Kristo anatuambia nini. Ezekieli na sura yake ya 8 tutasoma mstari wa 6. Ezekieli 8 mstari wa 6. Bado Mungu anaendelea kutuonesha mambo ya ajabu yanayotendeka ndani ya nyumba ya Israeli. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yake. Sikiliza, Ezekieli sura ya 8 na mstari wake wa 6 anasema, akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanaoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Mpendwa, utaona vitu vya kutisha sana ambavyo vinafanyika ndani ya kanisa, na tumeambiwa kwamba yatatokea kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hiyo hizo ni alarm, kengele inapigwa kwamba sehemu ya kuingilia inazidi kubanwa na kubanwa, ghafla itafungwa kabisa. Anaendelea kusema, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao, na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Yaani Mungu anachotuelekeza ndicho kinachotokea leo. Tazama hivyo vinyago ndani ya General Conference. Tunapotoboa ukuta tunakutana na vinyago ndani ya makao makuu. Uasi, uasi, uasi unachongwa katika makao makuu ya kila kanisa. Mungu alimwambia Ezekiel, toboa ukuta huo. Na sisi leo Bwana anapotutuma wajumbe wa Mungu, tunapotoboa ukuta, angalia vinyago tunavyokutana navyo ndani ya nyumba ya Israeli, ndani ya General Conference, ibada za sanamu hizo, vinyago vina kazi gani hivyo? Ndivyo uasi ambao unafanyika. Testimonies for the Church volume ya 4 ukurasa wake ule wa 210 aya ya 4 na ya 5 anasema, moyo mkuu wa kazi uko katika, na kama moyo wa mwanadamu unasambaza damu yake hai katika sehemu zote za mwili, ndivyo usimamizi katika mahali hapa makao makuu ya kanisa letu huathiri mwili mzima wa waumini. Ikiwa moyo wa mwili una afya, damu ambayo hutumwa kutoka kwa mfumo kupitia hiyo pia ni afya. Lakini ikiwa chemchemi hii si safi, kiumbe chote huugua sumu na ya kimiminika hicho muhimu. Ndivyo ilivyo na sisi. Ikiwa moyo wa kazi unakuwa mbaya, kanisa lote katika matawi na maslahi yake yaliyotawanyika kote kote juu ya uso wa dunia yatateseka kwa sababu hiyo. Kazi kuu ya shetani iko kwenye makao makuu ya imani yetu. Neno la Mungu linatuelekeza wazi ya kwamba ikiwa makao makuu yatapotoka na kuharibiwa, makanisa yote madogo huku yanachafuliwa. Ndio maana wengi wanapoona hapo, mwingine anasema hayo yametokea tu Marekani. Lakini sikiliza, kule ndipo kwenye makao makuu ndipo kiongozi yule Ted Wilson yupo, na tumesoma ya kwamba kazi ile makao makuu General Conference inafanya kazi kama moyo unavyopeleka damu kwenye ubongo, kwenye mifupa ya miguu na kwenye mishipa yote ya mwili, na ndivyo inavyofanya kazi General Conference. Hebu nikuulize swali, leo kuna kanisa linajitungia lesoni yake? Hapana. Lesoni zinatoka wapi? General Conference. Je, hawaoni hayo machukizo yanayofanyika? Wanayaona. Hivyo vinyago hawavioni, wameviweka wao, sio kwamba hawavioni, wao ndio wameviweka. Lakini watu wanavyokemea huu uasi, watu wanasema hapana, hayo hayajatokea kwetu, ndivyo inavyotokea. Na uelewa ya kwamba mfumo mzima huo unaathiriwa na makao makuu. Na neno la Mungu linahitimisha kwa kusema shetani ndiye aliyekuwepo makao makuu. Kwa hiyo kwa sasa shetani ndiye anayeongoza General Conference. Ndiyo maana maonyo yote yanayotolewa hawayasikii. Nani yupo kule? Ni shetani. Mpendwa, bado hatujaishia hapo. Utaendelea kuona mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya kanisa, mambo ya aibu mno. Mziki huo wa kishetani ambao unaendelea kudemoralize, unaendelea kushusha na kuharibu maadili ya kanisa na kuharibu watu wanaishi kama ulimwengu unavyoishi. Na tutaona nini ambacho kitaenda kuhitimishwa watu watakavyoendelea kuishi hivyo. Mlango unaenda kufungwa na watajikuta hawana tumaini. Sasa tutaenda kuona kitu kingine, kwa sababu Ezekieli Anatuambia kwamba bado utaona machukizo makubwa zaidi ambayo yanafanyika ndani ya nyumba ya Israeli. Na mpendwa, utaona machukizo makubwa zaidi. Sasa tutaona kwenye conference nyingine hiyo, conference ya Northern Australian Conference, utaona hicho 2024, ni juzi tu. Kwenye hiyo wanaita Big Camp, kama unavyoiona Big Camp, na mission yao wanaita Chosen for Mission kama unavyoisoma hapo. Tutaenda kuangalia hiyo Chosen for Mission Big Camp, nini kilifanyika huko. Tutatoboa ukuta tuone nini kilifanyika ndani, maana Mungu alimwambia toboa huo ukuta ili uone kinachofanyika ndani ya nyumba ya Israeli. Tumetoboa makao makuu kule, tumekutana na vinyago kama ulivyoviona. Twende huko kwenye Northern Australian Conference, kwenye kempu hiyo, utaona vijana jinsi wanavyoharibiwa na vijana. Mungu anawaita sana vijana, Mungu anawaita na anatamani awatumie kwa kazi yake. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 na 14, Mungu anawaandikia vijana, anajua wana nguvu ya kumshinda yule mwovu. Namna gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii, asilisahau neno lako. Zaburi 119 na fungu lake lile la 9. Mkumbuke Mungu siku za nini? Za ujana wako, kabla hazijaja siku zile mbaya. Kwa hiyo utaona shetani anawatafuta hawa hawa vijana. Kwa sababu gani? Kazi ya kulianzisha kanisa, misingi ya kanisa ilisimamishwa na vijana, na tutajua siku za mwisho Mungu pia atawatumia vijana kwa kazi yake, na shetani anawinda ili kundi ambalo Mungu anapenda kulitumia kwa kazi yake. Kwa hiyo tutaona leo vijana namna wanavyoharibiwa na viongozi wa kanisa ambao wanaona huu uasi na wanatulia. Angalia kwenye hiyo video yako, utaona video ya hiyo Chosen for Mission kwenye Big Camp Northern Australian Conference 2024 hiyo tarehe 21 mwezi wa 6. Jinsi mziki huo wanavyocheza, sio kucheza tu, wanacheza wakiwa uchi. Angalia mavazi waliovaa hayo, yani ni mavazi ya aibu. Hebu sikiliza tu mpendwa hapo, uangalie hiyo video.
No dressing foam there? Nothing. That's plus one
Kwa hiyo utaona kwamba wewe mwenyewe utashuhudia kana kwamba sio ya kanisa. Wadada ambao wamevaa kaushi, yani hivi leo mimi ningekuja na singlendi ungenisikiliza hapa, ungesema ni mvuta bangi ule. Lakini wadada wanavaa kaushi na vipensi na wanaimba, hiyo ni kwaya. Na mwimbaji wa kwaya amevaa pensi na washiriki wamekaa wanasikiliza. Na kanisa hilo lina mchungaji wa mtaa na linashikiliwa na conference, linashikiliwa na division, linashikiliwa na general conference. Unaona jinsi general conference inavyoathiri kila muumini eh? Kwa hiyo utakuta kwamba kosa liko kwa nani? Viongozi wawaongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hawa walioongozwa nao wamefanyaje? Wameangamia. Kwa hiyo lazima tunapojifunza haya, wewe mwenyewe ufanye yale ambayo Mungu anatuelekeza kwa ajili ya kujiokoa nafsi yako. Testimonies for the Church. Twende hapo Testimonies for the Church volume ile ya 5 na ukurasa wake wa 517, anasema hivi, 517 Testimonies for the Church. Sikiliza kile ambacho kinatokea ndani ya kanisa, lakini uone kanisa lenyewe linasemaje. Anasema hivi: Ninajawa na huzuni ninapofikiria hali yetu. Bwana hajafunga mbingu, lakini mwenendo wetu wenyewe wa kurudi nyuma kila wakati umetutenganisha na Mungu. Kiburi, tamaa na upendo kwa ulimwengu vimeishi moyoni bila hofu ya kutengwa au kuhukumiwa. Dhambi ya kusikitisha na kutisha zilizo na kiburi zimekaa ndani yetu. Anasema, na bado maoni ya jumla ni kwamba kanisa linasitawi na kwamba amani na usitawi wa kiroho Uko katika mipaka yake yote. Yaani tunaona uasi wa ajabu, dhambi za kutisha na za kusikitisha zinafanyika, lakini maoni ya viongozi, kanisa linastawi. Ona, tumebatiza Papua New Guinea watu 300,000, Ted Wilson wakimsifia amebatiza watu 300,000, lakini watu wanabatizwa kwenye imani za kishetani, hawapewi ujumbe wa leo, wanahubiriwa tu mahubiri ya kuwafurahisha, jumbe laini laini, jumbe zilizochakachuriwa, na ndio ambacho wanajisifu. Net event tumebatiza watu 20,000, 30,000, kanisa linasitawi. Leo kanisa linajali popularity, linajali watu wajae wawe wengi, ili zaka na sadaka ziongezeke, mpaka zinakuwa nyingi na wanaziita maokoto. Hela ambazo ni za Bwana wanaziita majina anayotaka. Hilo ndio general opinion, yani mawazo ya jumla kwamba kanisa linastawi, tuna amani, tupo salama, hatuna shida. Lakini uasi unafanyika, watu vijana wanaimba wakiwa uchi mbele ya mimbarani, na ni kwaya hizo, viongozi wanaangalia, wachungaji wanaangalia. Na mpendwa, wewe ambao unasikiliza na bado mwingine anatetea, sikiliza, unatafuta tu kuangamia. Hakutakuwa na muda wa kubembelezana kwenye huu wakati. Anaendelea kusema hivi, kanisa limegeuka nyuma, limeacha kumfuata Kristo kiongozi wake, na linarudi kwa kasi kuelekea wapi? Misri. Na leo kuna wachungaji, sio kanisa linaelekea tu Misri, wachungaji wanaelekea kuliongezea kasi zaidi waumini. Twendeni Misri, twendeni tukachukue elimu ya Misri, ni ya muhimu. Yani mpendwa, tusipoangalia nini Mungu anatuambia kwenye huu wakati, hatutaokolewa. Anasema walakini ni wachache wanaoogopa au kushangazwa na uhitaji wao wa nguvu za kiroho. Mashaka na hata kutoziamini shuhuda za Roho wa Mungu yanatia chachu katika makanisa yetu kila mahali. Shetani angependa iwe hivi. Wachungaji wanaohubiri nafsi badala ya kumhubiri Kristo wangependa iwe hivi. Shuhuda hazisomwi wala kuthaminiwa. Mungu amesema nanyi. Nuru imekuwa ikiangaza kutoka katika neno lake na kutoka katika shuhuda, na vyote vimepuuzwa na kudharauliwa. Matokeo yake yanaonekana wazi katika ukosefu wa usafi na kujitoa na imani ya dhati kati yetu. Kwa hiyo tunaona shuhuda zinadharauliwa. Leo wachungaji wanahubiri, hakuna roho ya unabii kusomwa. Kwa sababu gani? Wanaona yanapingana na dhamiri zao za dhambi. Wanaona kwamba watakemewa kwa mtindo wao mwovu wa kishetani wanaoishi, na wanaona kwamba watawapoteza washiriki, watakosa zaka na sadaka ambazo zinatolewa na washiriki ambao ni waovu. Maandiko ya awali nasema hawafai kuwepo ndani ya kanisa kuliko hata shetani mwenyewe asivyofaa. Lakini leo ndio anaotukuzwa. Huyu ni mwaminifu. Kwa sababu gani? Anatoa pesa nyingi. Leo wachungaji, viongozi wanajali pesa kuliko roho za watu. Lakini wewe mchungaji, ukipata muda utasoma 541 kitabu kile cha Pambano Kuu. Saa itafika washiriki hawa hawa ambao mwanzoni huu wanawapenda sana watakuja wawachinje baada ya rehema kufungwa. Sio maneno yangu, soma hiyo nukuu 541 kitabu cha Pambano Kuu. Leo wanawachekelea, ngoja rehema ifungwe, nini kitafanyika? Twende, utaona kwamba Mungu anaendelea kutuonyesha mambo ambayo nyumba ya Yakobo inayafanya. Baada ya kutoboa ukuta, utaona machukizo makubwa zaidi. Maana Mungu alimwambia Ezekieli, bado utaona machukizo makubwa mno yanayofanyika ndani ya kanisa. Twende, utaona kwenye tukio lingine lililofanyika leo, dhambi haifanyiki tena kwa kificho. Yaani leo haifichi tena. Ezekieli 16, twende kitabu hapo. Ezekieli 16 na mstari wake wa 25. Leo dhambi haifanyiki kwa kuficha. Wana wa Israeli leo, Israeli ya leo haifanyi dhambi ufichoni tena, inajitangaza hadharani na mabarabarani kujionyesha ni namna gani wamekuwa nani. Ngoja tusome, itataja Ezekieli 16 mstari wa 25, anasema umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu, ukaongeza mambo yako ya nini? Ya kikahaba. Kwa hiyo unaona leo kwamba Kanisa na alifanyi mambo kwa kificho. Ukahaba wa kanisa, kuna mtu anasema hapana, sio kahaba. Neno la Mungu liko wazi, kuna kahaba na kuna mama wa makahaba, usije ukavichanganya hivyo vitu. Israeli aliitwa kahaba, na Israeli ya leo ikijifanya uasi na kuzini. Kuzini huko ni kujitenga na Mungu. Yeremia 3 mstari wa 20, kama vile mke amwachavyo mume wake kwa hiana, ndivyo mlivyoniacha mimi, nyumba ya Israeli. Sikiliza, kanisa linavyomwacha Mungu ni unafananishwa na uzinzi. Ni uzinzi huo wa kiroho. Kwa hiyo ni ukahaba, ndivyo unaofanyika leo. Utaona mambo yanafanyika hadharani, utaona paredi ambayo imefanyika kwenye kanisa la Wasabato, paredi ya barabarani, sio ya kuficha tena. Na utaona wanaimba Jesus is coming again, Jesus is coming again, wakati wakifanya paredi huku akiwa uchi barabarani. Na tunaposema akiwa uchi, mwingine haelewi, unataka wewe uchi kabisa. Ukivaa nguo ambayo haiko kwenye standard ya Mungu anavyoelekeza, upo uchi. Ni sawa na kusema leo mwanamke ambaye anavaa suruali, upo uchi na unatembea uchi mbele za wanadamu, mbele za Mungu. Kwa hiyo utaona hiyo paredi, angalia hiyo paredi ambayo inafanyika hapo, nitaiacha utasikiliza wanavyoimba. Wanaimba Jesus is coming again, lakini angalia mavazi aliyovaa. Kila ambayo watu walipopita, Mungu alisema kanisa Ezekieli, Israeli alitanua miguu yake kwa kila mwanaume aliyepita njiani, kila mtu aliyepita. Yaani kila Mungu anayekuja na maelekezo yake anakubali. Hebu angalia hicho ambacho kinafanyika, alafu uone wapi tumefikia. Kwa hiyo utaona mpendwa ya kwamba tupo mahali pabaya sana. Ndani ya kanisa la Israeli, ndani ya nyumba ya Yakobo, tupo pabaya sana. Na haya yote yanatuonesha kwamba rehema inaenda kufungwa. Na hiyo yote inaonesha kabisa ya kwamba mambo ya matengenezo ya mavazi hapo yamevunjwa. Na hicho ni nini? Ni ibada ya sanamu. Twende kitabu cha Isaya 10 mstari wa 10. Twende Isaya 10 na mstari wa 10. Leo tunadhani kwamba kanisa kama kanisa la mfumo linaabudu sanamu. Ndio maana umeona vinyago vipo kule General Conference na vingine vingi sana ni ibada za sanamu hizo. 10 Isaya na mstari wa 10 anasema, kama vile mkono wangu ulivyofikiria ufalme wa sanamu, ambazo sanamu zao za kuchongwa zilikuwa bora kuliko sanamu za Yerusalemu na sanamu za Samaria. Yani ibada ya sanamu hii ya nyumba ya Yakobo, ibada ya sanamu ya mfumo wa kanisa wa General Conference leo umekuwa ni mbaya kuliko huenda hata wa kanisa kule la Roma. Sanamu nyingi zinaabudiwa za mavazi, za vyakula. Testimonies for the Church, volume ya kwanza ukurasa ule wa 456. Sanamu ya vyakula vinaabudiwa ndani ya kanisa. Wachungaji wanafunga midomo na wanaoongea wanaambia msiseme mpako mafuta wa Bwana huyo. Ezekiel 16, turudi pale mstari wake wa 32. Ezekiel 16 mstari wa 32. Sikiliza Mungu anachokisema. Ezekiel 16 na mstari wa 32 anasema, twende 34, anasema tena katika mambo yako ya kikahaba wewe na wanawake wengine ni mbalimbali, kwa kuwa hapana akufuataye katika mambo yako ya kikahaba. Tena kwa kuwa unatoa ujira wala upewi ujira, basi njia yako na njia yao ni mbalimbali. Unaona, Mungu alimwambia Ezekieli awaambie wana wa Israeli kwamba mambo yao ya kikahaba na wanawake wengine ni mbalimbali. Kwa sababu gani? Wanawake wengine wanapokea ujira, yani kwa lugha ya Kiswahili wanawake wengine wanaongwa na wanaume, lakini huyu yeye anawaonga wanaume ili azini nao. Unaona jinsi ambavyo Mungu anatumia lugha ngumu wakati mwingine kwa ajili ya uokovu wetu. Kwa hiyo kama ulivyoona, haya yote yanatuonyesha kabisa ya kwamba tunaelekea kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunaelekea kufungwa kwa rehema. Tumeona mambo ya mavazi hapo yamechafuliwa, matengenezo ya mavazi ambayo leo watu hawapendi kuambiwa, wanataka kuvaa kama vile ambavyo wanahitaji wenyewe. Tutaona kwenye kitabu kimoja kile kinachosema Evangelism, tutaona kwenye kitabu cha Evangelism, utaona jinsi gani hata uvaaji wa namna hiyo unavyowakwamisha wengi wasiamini. Evangelism ukurasa ule wa 672, lakini kwenye sura ile ya 157 utaisoma hiyo sura, imeelezea vitu vingi sana. Anasema nafsi nyingi zilizosadikishwa juu ya kweli zimeongozwa kuamua kinyume chake kwa sababu ya kiburi na upendo wa ulimwengu unaoonyeshwa na dada zetu. Fundisho lililohubiriwa lilionekana kuwa wazi na lenye upatano, na wasikilizaji walihisi kwamba lazima msalaba mzito ubebe nao katika kuichukua kweli. Anaendelea kusema, wakati watu hawa walipowaona dada zetu wakifanya maonyesho mengi katika mavazi, wakasema watu hawa wanavaa kikamilifu kama sisi, hawawezi kuamini kweli wanachokidai wanakiamini. Na baada ya yote lazima wadanganywe. Ikiwa kweli walifikiri kwamba Kristo alikuwa anakuja upesi na kesi ya kila nafsi ingeamuliwa kwa ajili ya uzima wa milele au kifo, hawangeweza kutumia wakati na pesa kuvaa kulingana na mitindo iliyopo. Dada hao waliodai kuwa wanaamini hawakujua jinsi gani mahubiri ambayo mavazi yao yalikuwa yakihubiri. Unaona jinsi ambavyo yanatokea, watu wanashuhudia, wanaamini kile ambacho tunakihubiri na ujumbe unaotolewa, lakini wanapoona mtindo wa maisha wamesema tu dada zetu, kwa sababu kwenye mavazi wanawake ndio wameelezwa sana kwa maana pia nyingi sana ambayo leo huenda tusielekeze vizuri, tusijifunze kwa kina kuhusiana na hilo. Lakini kwa sababu mwanamke anasimama mahali pa nini? Pa kanisa, ndio maana ametumika mfano mzuri wa kuhusiana na mavazi. Na ukumbuke mavazi yanasimama mahali pa tabia. Kitabu kile cha Ufunuo 19 mstari wa 8, mavazi yanasimama mahali pa tabia. Kwa hiyo unaona kwamba watu wanaona ujumbe unaotolewa na wanaamini, lakini wanahitimisha kwa kusema watu hawa wanaishi kama vile tunavyoishi, wanavaa kama vile tunavyovaa, wanakula kama tunavyokula, na mwisho wa yote watakuwa wamedanganywa. Anasema kama kweli wanaamini Kristo anakuja upesi na mlango wa rehema unakaribia kufungwa, hawangetumia muda wao na kupoteza pesa zao kwa ajili ya kutafuta mitindo inayoibuka hii ya mavazi. Kwa hiyo watu wanaishia kutokufanyaje? Kutokuamini. Testimonies for the Church volume ya 4 ukurasa wa 641 aya ya 3 anasema maneno yafuatayo: maneno yetu, matendo yetu na mavazi yetu ya kila siku ni wahubiri wanaoishi, wanaokusanya pamoja na Kristo au kutawanya mbali. Hili sio jambo dogo linalopaswa kupitishwa kwa mzaha. Somo la mavazi linahitaji tafakari nzito na sala nyingi. Wasioamini wengi wamehisi kuwa hawakuwa wakifanya vyema katika kujiruhusu wenyewe kuwa watumwa wa mitindo, lakini wanapoona wengine wanaodai kuamini kweli kwa hali ya juu ya utauwa wakifurahi kuvaa kama watu wa ulimwengu wanavyovaa, wakifurahia upuuzi, wanaona kuwa hakuna kosa katika jambo kama hilo. Unaona, Kristo alisema nuru na tunapaswa kuangaza, tuwe nuru kwa ulimwengu ili Mungu atukuzwe kwa sababu ya matendo yetu mema. Lakini watu wanapoona, wasioamini wanapoona mtindo wetu wa maisha, uvaaji, uongeaji, tunaongea maneno ya kipuuzi na maneno ya mtaani, wanapoona tukiongea kama wao, wanaona kwamba hakuna kosa katika hayo, na hivyo hawaamini tena, na kosa linakuwa kwetu, na kosa litahukumu sisi, tutahukumiwa kwa sababu ya dhambi yao, kwa sababu tumewasababisha. Kwa hiyo mpendwa, utashuhudia hayo yote ambayo yanaendelea kufanyika, lakini tunaendelea kuona kwamba kanisa kama kanisa bado linafumbia macho, na wale ambao wanaendelea kuyapazia sauti wanaonekana kwamba ni maadui wasiofaa. Utasoma kwenye kitabu kile cha Maandiko ya Awali sura inayosema kufungwa kwa ujumbe wa malaika watatu, watu watakapolalamika kwamba wachungaji hamkutuonya, hamkutuambia kwamba kuvaa vipensi sio dhambi, kuvaa vikaushi na kuimba sio dhambi, kuvaa visketi vifupi sio dhambi.
Leo tumeangamia. Wale waliotuonya mlisema ni maadui wabaya ambao wametuangamiza, mliwaita offshoot, oh marifoma, mashe, kama kana kwamba ni majambazi. Kwa hiyo muda huo watu wataanza kuhangaika kuokolewa, na wachungaji hawatakuwa na mahali kwa kujificha. Yeremia 23, ole wao wachungaji. Kwa hiyo tutaona tena tukio lingine ambalo Mungu anaendelea kufunua mambo ya ajabu ambayo yanaendelea yanafanyika ndani ya kanisa. Tutaona kanisa hilo linaloitwa Tottenham Lighthouse SDA Uingereza, na utaona kwamba ni mziki shetani atatumia hii nyenzo kuwa mtego kuandaa watu kwa ajili ya kuwekwa chapa ya mnyama. Na unajua mziki una uwezo wa kubadilisha hisia za mwanadamu kwa urahisi, na mtu aliyezama kwenye mziki wa kishetani kuchomoka huko inahitaji neema ya Mungu, lakini kwa jina la Yesu Kristo yule ambaye atahitaji kutoka huko Bwana atamsaidia. Wengi wametolewa huko kwenye miziki ya ajabu na dhambi za kila namna, lakini kwake yeye ambaye atatetea na kusema huu mziki ni mzuri, wala usitumie muda kubishana, kwa sababu atashuhudia matokeo ambayo yatakuwa mbele yake muda si mwingi. Utaona hilo tukio tena lililotokea Tottenham, hilo Lighthouse SDA. Utaona jinsi ambavyo kanisa limewaalika watu kuja kuimba mbele ya kanisa. Watu wamevaa, yani kimsingi hawajavaa nguo, wako uchi, lakini wanaimba hakuna Mungu kama Jehova. Ndio wimbo anaimba huo wa Kiingereza, there is no God like Jehovah. Wanamalizia amen. Lakini angalia watu wanaoimba there is no God like Jehovah, wamesimama mbele za Mungu, na hiyo ni kufuru kwa jina la Mungu na ni uvunjifu wa amri ya Mungu inayosema usilitaje jina la Mungu wako bure. Ni kumtaja Mungu kwa kumdhalilisha pale na kumdhihaki mbele za shetani. Tulisoma katika kitabu hiko cha Pambano Kuu 505, shetani anatufurahia pale tunapoishi maisha ya kipagani na ya kishetani. Utasikiliza huo mziki, uangalia tu namna ambavyo wananani, hebu wasikilize wanavyoimba, halafu tutaweka comment ya kile ambacho Mungu anatuambia katika wakati huu. Hebu wasikilize tu mpendwa.
There's no God like Jehovah.
Go on, stand up.
There's no God like Jehovah.
There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah.
There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah.
There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Behold,
Behold, he comes,
riding on a cloud, riding like the sun, at the trumpet's call.
Lift your voice,
It's the year out of Zion's hill, salvation comes. Amen. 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 Sing along now. Amen. Last time now. Amen.
Kwa hiyo utaona kwamba wanaoimba kwamba there is no God like Jehovah ndio hao naona wako uchi, na ni kanisa. Unaona hata hiyo nembo katikati waliposimama hapo, huyo mtu alioshika maiki wa katikati unamuona ni nembo ya kanisa, na juu pale mnaona wameandika Alpha and Omega. Kwa hiyo ni kanisa la Waadventista wa Sabato lenye mchungaji wa mtaa, lililo chini ya conference, lililo chini ya division, lililo chini ya General Conference. Unaona jinsi General Conference inavyoathiri makanisa yote huku, na ndio maana kama uasi umechongwa katika makao makuu, tutegemee uasi kwenye conference, kwenye division, kwenye makanisa mahalia, mpaka kwenye makundi huku. Unapohitaji kuokolewa ni lazima usimame wewe kama wewe kwa ajili ya wokovu wa maisha wako. Testimonies for the Church. Twende Testimonies for the Church na volume ile ya 5 ukurasa wake wa 512. Kuna watu wanahisi huu ujumbe haufai kwenye huu wakati. Sikiliza umuhimu wa huu ujumbe na nini ambacho Mungu anakusudia. Testimonies zinasema Siku ya kisasi cha Mungu iko mbele yetu. Muhuri wa Mungu utawekwa juu ya vipaji vya nyuso za wale tu wanaougua na kulia kwa machukizo yanayofanyika katika nchi. Wale ambao wanaungana kwa huruma na ulimwengu, wanakula na kunywa na walevi, hakika wataangamizwa kama watenda maovu, wataangamizwa pamoja na watenda maovu. Macho ya Bwana yako juu ya wenye haki, na masikio yake husikia maombi yao, lakini uso wa Bwana uko kinyume na watendao maovu. Mienendo ya matendo yetu wenyewe itaamua ikiwa tutapokea muhuri wa Mungu aliye hai au tutakatwa na silaha zinazoharibu. Tayari matone machache ya ghadhabu ya Mungu yameshuka juu ya dunia, lakini wakati mapigo saba ya mwisho yatakapomwagwa bila mchanganyiko katika kikombe cha ghadhabu yake, basi waovu watakuwa wamechelewa milele kutubu na kupata makimbilio. Hakuna damu ya upatanisho ambayo itaosha madoa ya dhambi. Kwa hiyo Mungu anapotuma huu ujumbe na anasema muhuri wa Mungu utatiwa kwa wale ambao watalia na kuugua kwa sababu ya machukizo yanayofanyika ndani ya nchi. Wale ambao wanayaona haya na wanaona ni kawaida, utapitwa au utaweka muhuri. Kuna watu wanaona haya ni kawaida tu, hamna shida, mbona ni mziki unaimbwa kanisani. Kwa hiyo watu wanapoona maonyo yakitolewa juu ya hii miziki, wanawachukia wale watu wanaotoa hivyo vitu na kuwaona hawafai kuwepo. Lakini tumeambiwa ya kwamba Ezekieli sura ya 9 ndicho kisoma hapo. Mungu alimtuma Ezekieli, pita katikati ya mji ukatie muhuri katika vipaji vya nyuso vya wale wanaolia na kuugua kwa sababu ya machukizo yanayofanyika ndani ya nchi. Kwa hiyo wale ambao hawalii na kuugua kwa sababu ya haya machukizo, Mungu atapita, wale wajumbe watapita, hawatawatia muhuri na watawekwa alama ya mnyama katika wakati huo na wataangamizwa. Utaona mavazi hayo waliovaa mbele hapo. Wewe angalia nini kinakuja kwenye akili yako. Isaya sura ya 4, twende Isaya sura ya 4 uone jinsi ambavyo kile ambacho roho ya unabii na Biblia kinatimiza kabisa na kinatuonyesha kwamba tupo ukingoni mwa wakati. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Kwa hiyo siku hiyo watu watakuja na kusema tutavaa nguo zetu, no dress reform, hakuna matengenezo ya mavazi. Wanawake wanakuja na vipensi tu vya ndani na kishati. Hiyo ni makufuru ndani ya kanisa, na tutaona kwamba nini mfano gani kwenye Biblia tunapaswa kuufuata tunapoona mauchafu kama haya yanafanyika. Kwa hiyo unaona kwamba tutavaa nguo zetu, tabia zetu wenyewe, tutakula vyakula vyetu, no dress reform, tutavaa mavazi yetu, no dress reform, lakini tuitwe tu kwa jina lako, tuitwe tu wa Sabato, lakini tuishi kama mashetani wanaoishi ndani ya kanisa, kama wapagani, mapepo yanayoishi ndani ya kanisa. Tuitwe tu ili mradi tusionekane wapagani. Lakini mpendwa, sauti itakaposema haya bwana harusi, twende tukamlaki, wakati kengele itakapopiga kwamba muda umekwisha tena, kanisa hilo halina nafasi tena ya kutubu, watu watahangaika na kutaka kuokolewa, lakini muda hautakuwepo. Watataka kufanya matengenezo ya mavazi. Leo wanachati tu, angalia kama unavyoona, wanachati tu mbele ya mimbari na nguo hizo ambazo zipo chini ya kiwango kabisa cha namna gani mwanamke aonekane mbele za Bwana, lakini namna gani aonekane katika maisha yake yote. Kwa hiyo utaona kwamba mambo ya matengenezo ya mavazi yamechafuliwa kabisa ndani ya kanisa kama unavyoona. Na mpendwa, wengi wanapuuzia habari ya matengenezo ya mavazi. Wanawake wengi wanapuuzia hili somo, na wale ambao hawatafanya matengenezo ya mavazi, wanawake ambao hawatafanya matengenezo ya mavazi, nataka nikwambie mpendwa, hautaokolewa. Wanawake ambao wanavaa suruali, hautaokolewa.
Wale ambao wanavaa sketi fupi, zile zinazobana na kuoneshwa maungo yao hawataokolewa. Mpendwa, hauhitaji kujizalilisha, lazima uishi kwa kiwango ambacho Mungu anakielekeza kuhusiana na matengenezo ya mavazi kama ilivyoelezwa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza na sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Utaona kwamba Mungu ameeleza vizuri kwamba mwanamke avae kwa kujisitiri, lakini leo tunaona ndani ya kanisa watu wanaimba wakiwa wamevaa nguo fupi zinazoonyesha nguo za ndani, wako uchi, na bado kanisa limetulia, viongozi wametulia, wachungaji wa mtaa wa hilo kanisa ambalo nimelisoma hapo, Tottenham Lighthouse SDA, hata ongei kwamba hayo mambo ni machukizo. Na hayo tu kama tulivyosoma huko nyuma ya kwamba itakuwa ni ishara kuonesha kwamba rehema inaenda kufungwa. Na kitu kingine utaona kabisa ya kwamba suala la matengenezo ya mavazi linaendana na suala la matengenezo ya tabia. Nataka nikuoneshe kitu hapo kwamba wale ambao hawatakubali kufanya matengenezo ya mavazi ni wale wale ambao watakataa pia kufanya matengenezo ya tabia. Na nimekueleza wazi kwamba mavazi yanasimama mahali pa tabia. Na kitabu kimoja kile cha Christ's Object Lesson kinatuonesha wazi ya kwamba kipindi kile watu watakapochunguzwa tabia zao, mienendo yao ambayo inawakilishwa na mavazi. Na nimekueleza wazi kwamba kwa nini mwanamke anatajwa sana katika matengenezo ya mavazi ni kwa sababu anasimama mahali pa kanisa. Kwa hiyo mwanamke kujizalilisha, kutembea uchi hivyo ni kuonesha kwamba kanisa liko uchi, linajizalilisha lenyewe. Na umeona magwaride yanapigwa mtaani na barabarani, yani sio kuficha tena, ni kuonesha ni namna gani Ezekiel ametuambia kwamba ameenda na kujionesha ni namna gani. Yani leo kanisa linajionyesha kwa watu ni namna gani tupo makahaba, kwa kuonesha hayo mambo barabarani na hadharani kabisa bila kificho. Kitabu cha Christ's Object Lesson 309 na aya yake ile ya 3. Sikiliza wakati mfalme atakapokuja kukagua, na ukumbuke ya kwamba utaona hapa hata kwa Mungu kuna vazi maalum, kuna tabia maalumu itakayotufanya tuonekane ya kwamba ni watu wa Mungu. Na hata hivyo leo haiwezekani kwamba eti Mungu asiwe na maelekezo kwenye masuala ya mavazi. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema hapo. Wakati mfalme alipoingia ndani kuwatazama wageni, tabia halisi za wote zilidhihirishwa, kwa maana kwa kila mgeni katika karamu kulikuwa kumetolewa vazi la harusi. Vazi hili lilikuwa zawadi kutoka kwa mfalme. Kwa kulivaa, wageni walionyesha heshima yao kwa mtoaji wa karamu. Lakini mtu mmoja alivalia katika nguo zake za kawaida za kiraia. Alikataa kufanya maandalizi yaliyotakiwa na mfalme. Vazi lililotolewa kwake kwa gharama kubwa alikataa kulivaa kwa kiburi. Kwa hiyo unaona kwamba Kristo anapotoa wito kwetu kujitoa, tunapokubali na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu binafsi, ni lazima tukubali kubadilishwa, atuongoze kama anavyotaka, tuvae kama anavyotaka, tule kama anavyotaka. Lakini tumesoma kitabu cha Isaya sura ya 4 kwamba wanawake watakuja wakimwendea mume mmoja, na nimewambia huyu mume anayetajwa ni Kristo, ya kwamba watamwambia tutavaa nguo zetu wenyewe, tutakula chakula chetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Na hiki ndicho unachokiona mbele ya macho yako leo. Hao wanasema na sisi ni Wasabato, lakini nguo wanazovaa ni za kwao, sio za Kristo. Na chakula, kama mtu akiharibu sehemu moja, ujue ni mfereji wa kwenda kuvunja maelekezo mengine. Na hayo yote, na bado atasema na sisi ni Wasabato, na wanakuja ikiimba twenenda Zayuni. Zayuni gani unakwenda mwanamke umevaa suruali kimini? Hiyo Zayuni hakuna Zayuni, ni twenenda kuzimu. Mpendwa, kuna wengine wanachukia wanapoyaona haya, wanakueleza haya mambo kwa uwazi. Nitakapo kuficha mpendwa, utapotea. Ni lazima nikueleze ukweli kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Na mjumbe wa Mungu, unapoyaona haya tufanye nini? Nini? Hatutakiwi kufumbia macho haya. Sikiliza kitabu cha Hesabu sura ya 25. Tuone mjumbe wa Mungu tunapoona haya mauchafu ya kuhamasisha uasherati na uzinzi ndani ya kanisa, tuyafumbie macho au tufanye nini? Sikiliza Kitabu cha Hesabu sura yake ya 25 tunaanza katika mstari wa 6. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kitabu cha Hesabu sura ya 25 tunaanza mstari ule wa 6, anasema, natazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aroni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yeye yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Sikiliza, leo tunatakiwa kusimama kama Finehasi. Yuko wapi Finehasi wa leo ambaye ataona uchafu huu na kuukemea kama kwa hasira kabisa, mpendwa? Na tunaposema kukemea, hatutapiga watu mapanga kama hivi Finehasi alivyofanya, lakini tunaposoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17, upanga ambao tunapaswa kuutumia leo kukemea uasi, kukemea uzambi na kila uovu ni neno la Mungu. Waibrania 4:12, neno la Mungu lina nguvu, ndilo ambalo tunapaswa kulitumia, ya kwamba haya mambo ni ya kishetani kabisa, hayapaswi kuendelea kuendekeza, kuendelea kuliharibu kanisa. Lakini tunaona wachungaji wanayafumbia macho na kuwachukia wale wanaokemea. Lakini leo anahitajika Finehasi atakayesimama imara kukemea uchafu wa kila namna, uasherati na uzinzi unaoonyeshwa mbele ya kanisa na waimbaji hao, ni ukahaba unaohamasishwa hapo. Mpendwa, wewe mwanamke usijidhalilishe. Haihitaji uvae nguo fupi kuonyesha maungo ili labda umpendezeshe mtu kwa ajili ya kuolewa. Unatakiwa kusimama imara kuutetea usafi wote. Mpendwa, sikiliza kitabu kile cha Prophet and Kings. Prophet and Kings, tunahitaji Finehasi wa leo. Mambo ya uchafu wa namna hii sio ya kuyafumbia macho. Anasema katika kazi ya matengenezo siku hizi kunahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao hawataafifisha dhambi bali wataishambulia, watu ambao hawatakaa kimya wakati makosa yanapotendeka wala kujipendeza mbele ya dhambi. Ukali wa watu wachache utaleta neema kwa wengi. Watakumbuka kuwa kwa mtu anayekemea dhambi Roho wa Mungu hukaa ndani yake. Sikiliza, Finehasi aliposimama kwa hasira na kwenda kumwangamiza yule mtu aliyeenda kuzini na wanawake wapagani, tena kwa kiburi anakuja naye mbele ya mkutano. Nini kilifanyika? Tumesoma kwenye Biblia, pigo likazuiwa kwa Israeli wote. Kwa hiyo wakati watu wa Mungu wanaposimama imara, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 522 utaonyeshwa wazi ya kwamba Mungu anatoa rehema kwa sababu ya waaminifu wachache wanaomlilia kwa uaminifu kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kwa hiyo tunahitaji watu kama Ezra leo, kama Nehemia, kama Finehasi watakaosimama imara kukemea uovu wote unaofanyika ndani ya kanisa, ambao wachungaji vipofu, mbwa bubu hawa ambao wanapenda tu mshahara lakini hawataki kueleza ukweli, wanafumbia macho. Na mjumbe wa Mungu usifumbie macho, haijalishi wanachukia, lazima tuueleze ukweli kama ulivyo kwa ajili ya wokovu wa wachache wanaotamani kuokolewa. Kwa hiyo utaona mpendwa, kama tulivyosoma. Sikiliza, twende kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 8 mstari ule wa 13. Neno la Bwana linasema, akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwepo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Leo tunakuja kushuhudia kwamba ibada za Mungu jua zimeingizwa pia ndani ya kanisa. Utaenda kuona kwa kupitia Biblia nini kinachowakilisha ibada ya jua. Sikiliza, tulishaonywa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kabla hujaona hapo, twende kitabu cha Ufunuo, utaona kitu cha ajabu kingine ambacho kinafanyika ndani ya kanisa. Tumeona miziki hiyo ya ajabu kabisa, lakini Mungu alimwambia Ezekieli, bado utaona machukizo makubwa zaidi wanayoyafanya ndani ya ukuta. Na mpendwa, na kuambia utaona machukizo makubwa zaidi yanayofanyika ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ambao viongozi wanafumbia macho, wachungaji wanafumbia macho, lakini kwa neema ya Bwana Mungu atayafunua. Sikiliza Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 20 anasema, lakini nina neno juu yako, nina neno juu yako kanisa la Waadventista wa Sabato, nina neno juu yako conference zote, nina neno juu yako mchungaji, nina neno juu yako General Conference. Neno gani? Anasema ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yule ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Leo tunamshuhudia Yezebeli anaalikwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Sikiliza tukuongezee hizi sifa. Kwa nini Mungu amemtaja sana Yezebeli? Utasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 29 na 30. Utamsoma kwa muda wako huyo Yezebeli. Nitakusomea kitabu kimoja tu, kile cha Naumu. Sikiliza huyu Yezebeli ambaye anatajwa hapo, ambaye Mungu ametuonya. Kanisa linamridhia Yezebeli. General Conference inamridhia Yezebeli, utashuhudia. Sikiliza Naumu 3 mstari wa 4 anasema, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Yezebeli anayetajwa ni huyu bibi wa mambo ya uchawi, kahaba, mama wa makahaba, Ufunuo 17. Tutaeleza tu kwa wakati mwingine, lakini nataka nikuonesha kwamba leo tumefikia wakati ambao kanisa linawaalika wanawake akina Yezebeli kuja kuwapoteza watu wa Mungu, kuwapoteza washiriki. Sikiliza, hebu muangalie Yezebeli, utakuja kumuona Yezebeli anakuja mbele za mimbari na kuruhusiwa, anaomba kwa lugha za mashetani. Unazijua lugha za mashetani hizo, wanaomba hata siwezi kuzitamka. Lugha za mashetani, Yezebeli mbele ya macho yako. Hebu msikilize.
All the righteous people. I'm so glad to be here, Lord. I didn't know I was going to feel the Holy Ghost at the Seventh-day Adventist. Yeah, glory. I'm glad to be here with the Seventh-day Adventist. Ooh, I can't wait to tell my sisters. Guess where I was? I can't wait to go back and tell the Church of God in Christ. I'm sorry, I didn't mean to come out here like a mad woman.
Oh, you are one.
Thank you for having me. Please help me honor Dr. Bird. Come on, let's honor the man of God.
Kwa hiyo utaona kwamba hiyo lugha wanaoitumia ni lugha za mashetani. Wafalme wa Kwanza 18. Twende hapo msikilizaji. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, utaona kwamba hizo lugha ni za mashetani. Na Yezebeli ndipo ndiye anaalikwa leo, anawahubiri watu wa Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Na unaona anatajwa Katoni Bedi, Katoni Bedi huyo ametajwa hapo, anamwambia ni the man of God. Katoni Bedi huyo ambaye alikuja hapo kuhubiri habari za Mungu kwanza. Kwa hiyo utashuhudia mpendwa, ni mambo ya aibu yanayofanyika ndani ya kanisa leo, lakini kwa neema ya Bwana Mungu hahitaji tuyafumbie macho. Sikiliza kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari ule wa 26, anasema, Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "E Baali, utusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Fungu la 28, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Kwa hiyo tunaambiwa waliokuwa na desturi ya kuomba kwa kulukaluka na kupiga makelele na watu wanashangilia kama wanawazimu, hiyo ilikuwa ni ibada ya Mungu Baali. Na Mungu Baali huyu ni Mungu jua wa Wafoenike. Mungu jua huyu ambaye tumesoma, tumejifunza habari zake, ndiye anayeelezwa ni Mungu Baali ambaye leo ameruhusiwa pia kuwafundisha kanisa la Mungu, na unashuhudia kwamba hawamwariki mara moja tu huyo Yezebeli, utashuhudia na mwingine tena anaendelea kualikwa ndani ya kanisa. Shuhudia huyo mwanamke mwingine.
You need to thank God that you in the land of the living. Oh, glory. Hallelujah.
Folks, what's that? Is that biblical?
Hey, you got to set the house in order.
Kwa hiyo unaona mpendo, wapi tumefikia? Tumefikia pabaya mno. Tumefikia sehemu mbaya kabisa ya kanisa la Mungu kufundishwa na Yezebeli ambaye nimekuambia ni mamlaka ya kanisa Katoliki, bibi wa mambo ya uchawi, mama wa makahaba, Ufunuo 17. Tumejifunza hizo habari sana, na unashuhudia mbele ya macho yako wanaomba kwa lugha za kishetani hizo, lakini wachungaji wanafumbia macho, ndio kwanza wanafurahi. Kanisa lifundishwe na Yezebeli, na Yezebeli anawafundisha na wachungaji kwa njia gani? Ya theolojia. Kwa sababu Yezebeli huyu na Mungu Baali huyu na anayewafundisha kanisa la Mungu ni Mungu jua, ambaye leo tunaona watu wake, waombaji wake wanaopiga kelele na kuomba lugha za kishetani wanaruhusiwa leo ndani ya kanisa na kuomba na kualikwa. Na unaona kwamba mmoja baada ya kuhitimisha yule mwanamke wa kwanza uliyemsikiliza huyo aliyevaa cheni la kishetani amesema, napenda kumsifu nani? Carlton Bedi. Carlton Bedi, the man of God. Na tunamkumbuka Carlton Bedi huyu alikuja kuhubiri kwenye mkutano ule wa Chato, Mungu kwanza, kwa wale waliosahau, ndiyo ambaye yupo hilo eneo na ni kiongozi mmoja ya conference kule, na anaruhusu uasi wa namna hiyo, anawaalika hao wahubiri wa mashetani wa Mungu jua kuja kuhubiri, na ndiye ambaye tunakumbuka alikuja hapa kuhubiri net event kwenye Chato Mungu kwanza iliyokuwa ina ujumbe wa namna hiyo. Kwa hiyo naona kwamba leo kanisa sio kwamba Mungu Baali Yezebeli tena anawafundisha watu kwa siri, ni kwa wazi. Na tunaona nini kingine wanafundishwa kwa namna gani nyingine? Kwa mafundisho ya theolojia, na theolojia ni elimu ya Mungu Baali. Twende kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 500 na 483. Tunapoenda kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 483, anasema maneno haya, anasema kwa wengi sanamu ya falsafa inasimikwa na kutawazwa mahali pa Yehova, wakati Mungu aliye hai kama anavyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo na katika kazi ya uumbaji, anaabudiwa na wachache tu. Maelfu ya watu wanaabudu viumbe huku wakimkataa Mungu wa viumbe. Hakika leo ipo ibada ya sanamu katika ulimwengu wa Kikristo katika mtindo tofauti kama ilivyokuwa katika Israeli ya zamani katika siku za Elia. Mungu gani alikuwa anaabudiwa? Mungu Baali siku za Elia. Na leo tunaona Mungu Baali ndani ya Israeli. Vinyago tumeviona General Conference, na tunaona huyo mwabudu Baali anaalikwa mwanamke, tena ni mwanamke, kuja kuwahubiri watu na kuwaombea kwa lugha za kishetani. Na tutaona kingine nini kinafanyika. Anaendelea kwa kusema Mungu wa watu wengi wanaojidai kuwa na hekima, wana falsafa, watungaji wa mashairi, wanasiasa, waandishi wa habari, ni Mungu wa kutengenezwa na kunakshiwa na vyuo vingi na vyuo vikuu.
Wa vyuo vingi na vyuo vikuu, hata na baadhi ya taasisi nyingi za theolojia. Ni Mungu anayezidi bahari kidogo tu, Mungu jua wa Wafoeniki. Anasema ni Mungu jua huyu, Mungu bahari anayeabudiwa na wanafalsafa wengi katika kipindi hiki, na ndiyo tunayemuona leo. Hawaishii tu kuwaalika watu, na wachungaji wanaalikwa kwenye makambi. Utaona kwamba wachungaji wanaalikwa kwenye makambi, wanaomba kwa lugha za kishetani. Hebu uwasikie hao wachungaji ambao wanaomba na wenyewe kwa lugha za kishetani, watu wanashangilia amen. Wasikilize.
I want you to meet me up front. I want you to step out where you are, come down and meet me here up front. I want to have a special prayer of dedication and reconsecration. Come quickly, come quickly. You know you ought to be down here. Come quickly. You're in one of those groups. Come quickly. Hallelujah. Hallelujah. Let's give God a hand praise as they come. Hallelujah. Brothers, I've stopped by your camp meeting to let you know that though the winds and the storms of life may come upon you, the victory has already been won. The devil knows it, and you ought to know it also.
Kwa hiyo utaona kwamba leo haya mambo yanafanyika ndani ya kanisa, lakini hakuna kiongozi ambaye anayatilia maanani. Viongozi wanatulia, viongozi wanatazama tu, wanasema hapana, kanisa liko safi, kanisa linastawi. Ona tunabatiza watu maelfu na maelfu, ona net event zinafanyika, ona mikutano inafanyika, lakini tumesoma maandiko ya awali sura ile inayosema dhambi za Babeli. Anasema Mungu anayachukia mikutano yetu na maombi anayachukia pale ambapo tunafanya kinyume na maelekezo yake. Tena anasema jicho la Yesu na malaika liliwatazama kwa hasira wale wanaohubiri jumbe laini. Kwa hiyo Mungu anapotuma ujumbe wa namna hii, ni wito wake kutuita sisi kwa ajili ya kutubu na kufanya matengenezo. Sikiliza, matengenezo ya mavazi kama ulivyoona kwenye hiyo video, na sio kwamba ni kule tu, hata ndani ya nchi zote Tanzania unaona matengenezo ya mavazi yamechafuliwa. Leo wanawake kuvaa nguo fupi ni kawaida, kuvaa nguo ambazo zinaonyesha mikono nje ni kawaida, miguu inaonekana ni kawaida, vimpasuo, suruali ni kawaida, na hao hao wanasema tunakwenda mbinguni. Kitabu kile cha Christian Experience and Teachings kama unavyoisoma hapo, watu walikuwa wakisafiri kwenye njia pana na walikuwa wakijidanganya kwamba wanasafiri kwenye njia nyembamba. Njia pana haiwezi kusafiriwa na watu wanaopuuzia matengenezo ya mavazi. Hakuna mtu anayevaa viguo vifupi hivyo visuluari, mwanamke kisuluari anasafiri kwenda mbinguni. Hiyo sio mbingu ambaye yule Mungu mtakatifu anaishi. Ikiwa unaishi kwa kufuata mtindo wa ulimwengu, tegemea ya kwamba utakwenda kuadhibiwa na mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni Shetani. Yohana 14:30. Utaenda kuadhibiwa na mkuu wa ulimwengu huu. Ikiwa kweli unadhamiria kuokolewa kwenda katika nchi ile ya amani ambapo wanaoishi kule ni watakatifu, ni wale wanaomcha Mungu, ni lazima ufuate maelekezo yote kuhusiana na mavazi. Wanawake lazima uelewe kuhusiana na mavazi. Nguo fupi utakwenda kuangamia, suruali na ni mwanamke unakwenda kuangamia, vikaushi mwanamke unakwenda kuangamia, wala hakuna tena kubembelezana hapo. Lazima tuonyeshane ukweli tu. Christian Experience and Teaching nasema wale wanaosafiri kwenye njia pana na wale wanaosafiri kwenye njia nyembamba wanatofautiana katika mazungumzo, wanatofautiana katika mavazi, wanatofautiana katika mtindo wa maisha na wanatofautiana katika maisha yote kwa ujumla. Kwa hiyo mavazi yanawatofautisha kwamba unasafiri kwenda katika njia gani. Wito wa Mungu tunapokwenda kumaliza Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitasikia kutoka wapi? Mbinguni, na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji ikiwa tutasikia Na kujinyenyekeza na kuomba. Sio kwamba eti tuanze kutetea hamna hii nguo mbona haifuniki. Mpendwa, kwenye maelekezo ya Mungu usiweke maelekezo yako. Dress reform, fuata kama Mungu anavyoelekeza, iwe ni kwa mwanaume au ni kwa mwanamke. Leo wanaume tunashuhudia wananyoa mapanki ya kiuni na unasema naenda mbinguni. Sio mbingu ambayo anayeishi kule ni yeye aliye mtakatifu. Kitabu cha Yeremia 29:13 anaweka wazi kwamba ninyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Huko ni kuonesha kwamba tunamfuata Mungu nusu nusu, moyo mmoja duniani mwingine ulimwenguni. Ndiyo maana tunapenda mambo ya kiulimwengu. Tunapokwenda kumaliza Yoeli 2 mstari wake wa 12 ndilo fungu letu ambalo tutakwenda kumaliza nalo, na ndio wito wa Mungu kwetu. Yoeli sura ile ya 2 na mstari wake wa 12. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12 ndilo fungu letu ambalo tutakwenda kumaliza katika siku hii ya leo. Anasema maneno yafuatayo, Yoeli 2:12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Tumesoma kitabu hicho cha Testimonies for the Church volume ile ya 5 kurasa wa 212 kwamba muhuri wa Mungu utatiwa kwa wale wanaolia na kuugua kwa sababu ya machukizo yanayofanyika ndani ya nchi. Na ni wito wa Mungu leo tumrudie kwa mioyo yetu yote. Ikiwa kweli tumeharibu kwenye matengenezo ya afya, ikiwa tumependa hii miziki, mpendwa, wale watakaofurahia hii miziki hautatiwa muhuri. Miziki hii tulioisikiliza na ambayo pia tunaona miziki ya midundo na inayofanyika inayoharibu akili, ikiwa hatutafanya matengenezo hapo, hakuna usanii. Lazima uone kabisa uhalisia kwamba ninakwenda ama siendi. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba anatuita tumrudie kwa mioyo yetu yote, ndi kwa kulia, kwa kufunga, na kuomboleza. Tunachohitaji ni kuokolewa, lakini hatutaokolewa kama vile tunavyotaka, lakini kwa kufuata maelekezo ya Mungu kama vile anavyotuelekeza. Ufunuo wa Yohana 14 na mstari wa kwanza mpaka wa mstari wa 4. Kwa hiyo tutaona ya kwamba ndicho ambacho tunahitaji kukifanya leo kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika siku ya leo, wewe msikilizaji wa The Final Warning TV. Mungu azidi kuwabariki wote ambao mnazidi kufuatilia na tuzidi kuimarishana katika nyakati hizi za mwisho. Mwisho upo karibu, Kristo yupo mlangoni, lakini rehema inakaribia kufungwa. Kama tulivyoona ishara hizo zote, miziki na uasi huo wote unatuonyesha kwamba rehema inaenda kufungwa, lakini mwisho umekaribia. Tumuombe Kristo atusaidie ili atakaporudi tukutwe tukiwa tumejiandaa. Mungu akubariki sana tunapokwenda kufunga somo hili la leo. Karibuni kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku hii nyingine tena. Asante kwa rehema na fadhili zako. Asante umetupatia ujumbe wa pekee utakaoendelea kutuimarisha katika dakika hizi za hatari, nyakati ngumu ambazo tunahitaji sana kujinyenyekeza mbele zako. Msaidie msikilizaji ambaye amesikia ujumbe huu na ambaye anahitaji kufanya matengenezo ya dhati. Msaidie mchungaji ambaye anahitaji kweli kufanya matengenezo ya kweli. Wale ambao wanaendelea kutetea haya, Bwana, endelea kugusa maisha yao. Ikiwa hawatakubali, basi dhambi itakuwa juu ya vichwa vyao. Nasi kwa namna ya pekee tumebarikiwa na ujumbe kutoka mbinguni katika siku ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi, kutuimarisha na kutufundisha na kutunyenyekeza, ili sote kwa pamoja siku ile mwana wako mpendwa atakaporudi katika mawingu ya mbinguni tukutwe tukiwa tumejiandaa. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja na msikilizaji wako, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.